Watu walikuwa ni umma mmoja, lakini dasturi ya maisha ya wanadamu hubadilika, hukhitalifiana, wakagawana, wakapita wengine kulia, wengine kushoto. Ndiyo sunna kwa mitume wote aliyowatuma Allah. Watu hugawanyika makundi, lakini makundi makubwa ni kwamba moja huongoka na moja likapotoka. Kwenye uongofu kutakuwa kuna hitilafu na kwenye upotofu kutakuwa kuna hitilafu, kwa sababu Qur'ani inasema la tastawi alhasanatu wala sayyi'a, hayawi sawa mazuri, yanatofautiana, na wala hayawi sawa mabaya, pia yanatofautiana. Kwa hiyo hata kama watu walitayarishwa wawe ni umma mmoja, mazingira yao yanawafanya wahitilafiane. Kana nasu ummatan wahida, watu walikuwa umma mmoja wakahitilafiana, kwa sababu uwezekano wa kuhitilafiana upo na sio lengo kuwa wahitilafiane. Fabaatha Allahu nabiyina, ndo maana Allah akaweka utaratibu wa kuleta mitume wake, wakatumwa manabii. Kazi yao manabii mubashirina wa mundhirin, wanawabashiria kheri wale watakaokubali ujumbe waliokuja nao hao manabii, na wanawaonya na shari wale watakaokataa ujumbe waliokuja nao manabii. Kwa hiyo kazi ya kila nabii ni bashiran wa nadhira, anawabashiria watakaokubali na anawaonya, anawapa tahadhari mapema watakaokataa. Watakaokubali watapata matokeo gani na watakaokataa watakutana na matokeo gani? Ndo kazi za mitume hizo, mubashirina wa mundhirin. Wameletwa waje wawabashirie watakaokubali na wawape indhari, warning mapema wale wanaokataa. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah akiwatuma manabii pamoja nao huwa anawapa kitabu cha mwongozo. Kila nabii hupewa kitabu, atumie mwongozo wa kitabu hicho kuwaongozea watu wake. Na hivi vitabu au huku kuletwa mitume na wakapewa vitabu ni zoezi la haki. Anzala ma'ahumul kitaba bilhaqi, Allah huwateremsha na vitabu kwa haki. Kinyume cha haki ni batil. Batil huwa ni mchezo, upuuzi tu. Sio kwamba Allah alikusudia kwamba anacheza, mkitaka fateni, hamkutaka hamna tatizo. Kuja kwa huu muongozo na ukapewa kiongozi wa kuutumia, maana yake mnawajibika, lazima mufuate. Na hilo onyo wanaloonywa, wanaonywa wale watakaokataa kufuata. Kaja mtume kapewa kitabu kwa haki, yani kina deni kisipofuatwa hicho kitabu kwa wale wanaokipuuza. Mitume hawa hupewa kitabu chenye muongozo, liyahkuma baina nnasi, ili huyu mtume aliyepewa kitabu akitumie kuhukumu baina ya watu, fi makhtalafu fihi, kwenye mambo ambayo watu wanahitilafiana. Walikuwa wamoja, wanaelekezwa kumoja, lakini wanahitilafiana. Dawa ya hitilafu yao ni ule muongozo waliopewa. Nabii aliyepewa kitabu ahukumu mambo yanayojiri baina ya watu kwenye walivyohitilafiana. Kwa hiyo watu wenyewe ndo wanaleta hizo hitilafu. Wamakhtalafa fihi, na hakuna wanaohitilafiana ndani ya hicho kitabu cha mwongozo wanachopewa, illa alladhina utuhu, isipokuwa hitilafu hizi huletwa na wale waliopewa kitabu. Kwa hiyo hitilafu za Waislamu, wataalamu wake, mainjinia wake ni Waislamu wenyewe ndo wanaziunda, sio Allah kawapangia hivyo. Kama ambavyo hitilafu za watu wa kitabu Mayahudi ni Mayahudi wenyewe ndio waliozitengeneza, hawakukadiriwa hicho kitu na Allah.
Hitilafu walizonazo manasara ni kazi ya wanadamu wenyewe, manasara wenyewe, sio Allah kawapelekea hicho kitu. Wale wanaopewa kitabu walioletewa mtume ndio mabingwa wa kutengeneza uharibifu kama huu. Tena wanafanya uharibifu huu min ba'di ma jaatuhumul bayinatu, baada ya kuwa ubainifu umeshawajia, washaelezwa kila kitu, mbivu na mbichi wanajua. Kwa hiyo wanafanya makosa ya maksudi, pengine wanaliendea jambo wamekatazwa kabisa na wanajua hili tumekatazwa, lakini kwa sababu ya matashi yao na kwa sababu ya kutumia fursa na matakwa yao mbalimbali ya maendeleo au haja za dunia, wanayaendea yaliyokatazwa, kwamba kuna faida ya dunia wanayoiona wao, hiyo ndo wanayoilenga. Wamakhtalafa fihi, hawakhitilafiani ndani ya kitabu, illa alladhina utuhu, isipokuwa wale waliopewa hicho kitabu ndo wanaotengeneza hizi hitilafu. Min ba'di ma jaatuhumul bayinatu, na hufanya hitilafu hizi baada ya ubainifu kuwafikia, washaelezwa kila kitu. Kwa nini wanafanya hivi? Kwa maksudi, na wameshaambiwa. Baghyan bainahum, ni kila mmoja kutaka yeye awe mbele, kutambiana baina yao, mimi ndo tunastahiki kuliko fulani, sisi ndo tunastahiki kuliko akina fulani. Hichi ndo kitu kinachowafanya watu watengeneze vitu ambavyo ndo vipaumbele vyao, alafu kila mmoja alinde kile ambacho kwake ndo muhimu. Kile walichopewa kwa ujumla wao, hichi ndo muhimu kwenu, wanakiweka upande, wanatengeneza vitu vingine muhimu kwao. Baghyan bainahum, wanatambiana kwa vile vyao wenyewe walivyovitengeneza. Sasa wale wanaotaka ukweli, pakishatokezea furqa kama hizi, watu wametofautiana, wamehitilafiana, wale wanaotaka ukweli sasa tuende wapi? Mbona mambo yamevurugika? Ndio wanaosumbuka. Sasa Allah mwenyewe akamalizia aya kwa kusema fahada Allahu alladhina amanu, Allah huwa anawaongoa au anawaongoza wale walioamini kweli. Wengine ni waumini lakini sio waumini kweli, ni waumini feki. Pakitokezea mkanganyiko katika jamii ya watu, fahada Allahu alladhina amanu, Allah huwaongoza wale wenye imani thabiti, limakhtalafu fihi, kwenye jambo ambalo limefanyiwa hitilafu ndani yake. Waumini wa kweli huongozwa, huelekezwa, wakafahamishwa lipi ni sawabu, lipi ni sawasawa na lipi achaneni nalo. Fahadallahu, huwaongoza Allah alladhina amanu, wale walioamini imani ya dhati, limakhtalafu fihi min alhaqi, kwenye jambo ambalo watu wamehitilafiana ndani yake katika haki, na haki hapa maana yake ni dini ya Allah. Allah huwaongoza watu wenye imani biidhnihi, kwa idhini yake. Imani yao ndiyo inayokuwa kigezo cha kwamba huyo anastahiki hidaya. Kama ana imani ya kweli ataongozwa tu na Allah, hatopotea, hatokosea. Idhini ya Allah itatumika, huyo aelekezwe kwenye haki. Wallahu yahdi man yashau ila sirati mustaqim, na Allah humuongoza anayemtaka akamuelekeza kwenye njia iliyonyooka. Allah atuongoze na sisi kwenye njia iliyonyooka. Mwingine mbinu zitakwisha, kama mwenyewe hataki hawezi kuelekea kwenye njia ya sawasawa iliyonyooka. Hiyo ni aya ya 213.